Kwa mwenzake anabakia na 15 dolari au na 25 dolari zenye alitumikia. Hey. Batu ya mabandi anavara mzuri, anasema Kifaransa ya mzuri, hautajua. Njia ya upendo ni kuitii sheria ya Mungu. Katika Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 3 inasema kupenda Mungu ni kutii sheria yake, na sheria ya Mungu au amri zake si nzito, hapana. Kama unaheshimia Mungu hausikiaje uzito, unasikiaga uko libere, unafunguliwa juu uko na upendo wa Mungu. Na watu wengi mara nyingi kanisani wanatangaza sisi tuko wa kiroho, tuko na karama za kiroho, tunatoa unabii, tunanena kwa lugha, tunaombea wagonjwa wanapona, lakini chenye kinaonesha kama uko na upendo wa Mungu haiko kunena kwa lugha. Chenye kinaonesha kama uko na upendo wa Mungu haiko kutoa unabii. Chenye kinaonesha kama uko na upendo wa Mungu haiko kunena kwa lugha, hapana, haiko kuombea wagonjwa, hapana. Chenye kinaonesha kama uko na roho ni upendo wa Mungu yenye iko ndani mwako. Inaonekana ndani ya waraka wa pili wa Timotheo sura 1 mstari wa 7. Nani anaweza tusomea pale? Inasema hivi, Mungu hakuwapa roho wa woga, aliwapa roho wa nguvu na upendo na uvumilivu. Roho wa Mungu anapasha shuka na upendo. Juu Mungu ni upendo, wakati anatuma roho wake duniani kanisani, anapaswa shusha roho wake, na roho wake anashuka na upendo, na Wakristo wanapendana. Biblia inasema mupendane zaidi ya hayo upendo, na mupendane sana. Bwana sifiwe. Mupendane sana, mupendane sana, mupendane sana. Lakini ule mtu akuona mwenzake anasikia njaa, anamfungia neema, anamfungia huruma. Biblia inatuambia aseme upendo wa Mungu haumuo ndani mwake, haumuo ndani mwake. Upendo wa Mungu utafika ukomo wakati gani? Utadumu milele. Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 13 inasema wakutoa unabii yote itakoma, na kunena kwa lugha itaisha, na kuombea wagonjwa hakutakuwa tena wagonjwa mbinguni, hakutakuwa mahubiri mbinguni. Kuhubiri litafika ukomo, maombi itafika ukomo, karama za kiroho zitafika ukomo, lakini upendo itadumu milele. Hata mbinguni watu wanapendana. Lakini hapana upendo ya baba na bibi, hapana, hapana. Hakutakuwa kuoa mbinguni. Juu nilihubiri mwafasi mwa nikasema mimi nashukuru Mungu juu mbinguni hakutakuwa mandoa, hakutakuwa bibi na bwana mbinguni. Kisha akakuwa akanisema, pastor, wewe ulisema kama mbinguni hawataoaga. Nikasema ndio, Biblia inasema kama hakuna kuoa, tutakuwa na miili sawa malaika, hakuna kupenda kuoa, hakuna kutamani kuoa. Akasema sikukuwa najua kama mbinguni iko vile. Kama mbinguni ni vile, kama watu hawataoaga hawatakulaka, iache. Ile mbinguni yenyewe hakuna kuoa, ile mbinguni yenyewe hakuna kukula, ile mbinguni yenyewe hakuna kunywa, iache. Mimi naikataa tangu leo. Lakini ni kutapojua neno la Mungu. Neno la Mungu inasema chenye kinaleta tabu duniani ni kula na kunywa na kuoa. Luka 17, Luka Mtakatifu 17 mstari wa 22 mpaka 28 inasema hivi, watu wanakula kwanza wanashiba, wakisha shiba wanakunywa, wakisha kunywa wanaoa. Hakuna mwenye anaoaga na hakukula. Mnamjua mwenye anaoaga bila kukula? Mnamjua? Mnamjua mwenye anaweza oa bila kukula? Iko? Haiko, haiko, haiko. Mtu haoaje kama ni kuoa ni kushiba. Wakati mtu anashiba Anasikia mwili bie, anasikia mzuri, ndio anasema mimi naweza kutafuta fiancé ni wewe. Jua anashiba, mtu mwenye yuko na njaa ataenda kutafuta fiancé. Wa nini? Wa nini? Sheria ya kupenda Mungu ilionekana kwa ule mtajiri mwenyewe alimkaribia Yesu akamwambia Yesu, nifanye nini niingie ufalme wa mbinguni? Akasema sunayua sheria. Heshimu wazazi wako, usiibe, usizini, usiue na utende mema kwa watu wote. Akasema ile yote niliitimiza, lakini tangu utoto wangu mpaka leo mimi napenda kuingia ufalme wa mbinguni. Yesu akasema kama unapenda kuingia ufalme wa mbinguni, kwa hapa nikwambie, uzisha mali yako, kamata pesa ambayo wanakupa kisha uzigawanye wa maskini. Biblia inasema ule kiana na sirika alikuwa mtajiri sana. Mie nitumikie faranga zapata vile, mie niteseke kusudi nipate mali ya kupata vile, kisha nikamate mali yangu niujishe nipatie maskini. Hapana, anasirika na kimbia. Yesu anamwambia omwe ngamia kuliko mtaji aingie ufalme katika tundu la shindani. Tundu la shindani ni kadogo sana, lakini kuingiza ngamia saa ng'ombe inaingia katika tundu la shindani iko vigumu sana, na kidole ya mtu hawezi ingia. Lakini Yesu anasema mtajiri kusudi aingie mbinguni ni vigumu sana kuliko ngamia kuingia katika tundu la shindani. Ilikuwa inapenda kusema nini? Mimi nawauliza kanisa la Mungu, batajiri hawataenda mbinguni? Batajiri hawataenda mbinguni? Batajiri hawataenda mbinguni? Batajiri bataikala kukiti ya kwanza mbinguni na batapata zawabu kubwa sana kushinda wamasikini. Juu ya nini? Juu batajiri wenyewe baligawanya mali zao kwa masikini ni wa kwanza mbinguni. Haiko kusema utakamata mali yako yote uipatie masikini. Mungu anapenda kama kuona na kujua kama uko na roho ya upendo yenyewe inaweza tosha kidogo kwa utajiri yako unawapatia masikini. Ule mtajiri mwenyewe anakubali kutosha kidogo. Juu Mungu haiko Mungu ni Mungu wa huruma. Hawezi kusema kamata mali yenyewe ulitumikia maisha yako yote kisha yote ipatie masikini. Hapana. Mungu anapenda kuona kama uko na roho na kuhurumia wa masikini kusudi utoshe kidogo tu upatie kwa wale masikini. Na msijidanganye, usikamate mali yako yote uipatie masikini, usijipane. Nina wakataza. Usikamate mali yako yote na uipatie masikini, hapana. Kamata hapo kidogo. Juu watoto yako nao wanahitaji kuishi. Bibi yako anahitaji kuishi, bandugu zako wanahitaji kuishi. Utakamata mali yako unaipatia watu, si uko bubafu. Hapana kupana yote. Kuwa na roho tu ya kuweza kutosha kidogo na kusaidia mwenye iko na tabu. Ni ile yenyewe Yesu alipenda kusema. Mungu Yesu hakusema tupane yote. Alisema tutoshe kidogo. Juu sio tulitumikia na kupatia yote wewe juu ulitumikia. Wale wote walisikia huruma, wakahurumia wa masikini, wakahurumia wagonjwa, wakahurumia wenye kiu, wakahurumia wenye njaa, wataikala kukiti ya kwanza katika ufalme wa mbinguni. Naombea Wakristo ya kanisa hii WTMS Pake Mwisi. Mungu awabariki wa ndugu zenu. Mungu awabariki, msipane mali zenu zote, msijidanganye, mupane kwa kidogo. Wakati kunakuwa watu tatu, mmoja unamupa 1000 francs, mwingine 2000 francs, mwingine 3000 francs, ingine inabachia ni yako na watoto yako. Lakini usimuime, usimfungie mikono. Mupatie tu kidogo asilale njara, na wewe huku nakula asilale njaa. Na wakati Mungu atapana taji ya uzima wa milele mbinguni, atapana mingi kwenye walisaidia mahitaji. Huko tabia mbaya, mtu yuko na ng'ombe 100. Unasikia mie huyu mtu mimi nampendaga sana, mimi namupa ng'ombe.
Unapatia ng'ombe mtu mwenyewe iko na ng'ombe 100, esi uko na huruma? Uko na huruma au mnapenda kuchangia? Ni kuchangia tu, hakuna huruma. Yesu anapenda wakati unaona kiana mwenzako anapata fiance, anakosa mali ya dote ya ndoa, kisha unasikia huruma. Bandugu, kuna wenyewe wanaoaga wanakosa mali, wanapendana, wanaoana tu kwa kulendea. Sasa kwao binti wanakuya kumkamata, tupe mali au utupe binti yetu. Sinitakuile utupe mali au turudishie binti yetu. Wakati huko pale unasema hapana, msimnyang'anye mke wake, mimi nawapa ile ng'ombe. Pale mbinguni yote wanafurahi na Mungu anakufurahia juu unasaidia wahitaji. Ndio maana Biblia inasema wakati tuafika mbele ya kiti ya enzi, maulizo ni hii: nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa na kiu ukanipa kinywaji, nilikuwa na fara uchi ukanipa manguo, nilikuwa mgeni ukanipangisha, nilikuwa hospitalini ukakuya kuniona, nilikuwa katika prison ukakuya kufika pale kuniona. Si ndio kupata mataji ya milele? Lakini wakati unapatia wenyewe wanashiba, furaha iko wapi? Huruma iko wapi? Lakini na wale wenyewe wanashiba usiwaime. Mtu anaweza kuwa na faranga mingi, lakini anashinda yuko anatembea, saa zingine aliacha faranga kwa nyumba, anakufikia iko na kiu, mupe maji ya kunywa. Anakufikia iko na njaa, mupe chakula ya kula. Lakini wakati mtu anamunyang'anya bibi yake juu ya kukosa mali ya ndoa, saidia kama uko na uwezo. Wakati wanafukuza mtoto kwa masomo ni jirani yako, kama uko na uwezo mlipie ule mtoto wa jirani yako, na kutakuwa furaha mingi mbinguni na utapata uzima wa milele. Mungu atubariki na tukutane na atupe upendo ya kweli. Zaidi ya ile mupendane sana, zaidi ya ile mupendane, zaidi ya ile mupendane, kwa maana mapendo inafunika dhambi mingi. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen. Sasa katikati yetu kuna mwenye alikosa upendo, tumsaidie kwa maombi. Asimame, tumsaidie kwa maombi. Kama kuko mtu anaona anakosa upendo, tulizungumza juu ya upendo, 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 aina za upendo. Lakini kama unakosa upendo, unaweza simama, tunakuombea. Kama unasikia unakosa upendo, unakula wewe peke, watoto wa jirani wanafika, unawakimbiza. Juu kuko hapa kwetu Masisi, kuko ba mama wenyewe wako na mayele. Anaivisha chakula, anaona watoto wako wanacheza nje, anaona ni wengi, anaona kuwapatia wote watoto yake hawatashiba. Anasema mpenzi, pia nikutume. Anaita mmoja kati ya watoto yake, pia nikutume. Anamuingiza mchumba, mtoto mmoja anakula, anarudia tena kucheza. Anaita tena furaha, pia nikutume. Mwingine mtoto anakuya anakula mchumba, anarudia kucheza. Watatu, shukuru, kwa nikutume. Anaingia mchumba anakula, kisha watoto yake tatu wanamaliza, wanashiba, wanarudia kucheza na wengine. Bale wengine wako wanacheza nao nje hawakujua vyenyewe vilitendeka. Baliwaza ni kuwaita kuwatuma, kumbe alikuwa anaita mmoja kuya kule, anaita mwingine kuya kule. Mama wenyewe wanakuwaga wachoyo, wanakuwaga. Kamata chakula usiwape yote, hapana. Kamata ramwatie nusu ya chakula ya yenyewe ungepatia watoto, uwapatie wote wachangie. Kisha waendelee kucheza, waendelee kucheza, waendelee kucheza. Wakati watamaliza kucheza, ile kidogo uliacha uipatie watoto yako. Lakini usifanye ile mayele. Ile ni mayele. Mwenye anakosa upendo asimame nimuombee. Mwenye anakosa upendo asimame nimuombee. Asante, Mungu abarikiwe sana. Asante, tumeona watu 4, tunaona 5, tunaona 6. Asante, Mungu atakubali na atawapa upendo wa kweli. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu, Unaona wamama wanasimama na wababa wanasimama na vijana wanasimama kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuwa umetuahidia kutupa upendo, na upendo wa Mungu ilionekana wakati Mungu yeye pekee alipana mwana wake wa pekee, ila kila mtu amwamini asipotee, lakini apate uzima wa milele. Na utatuambia zaidi ya ile tupendane sana. Upendo mingi sana inafunika dhambi mingi. Mungu bariki watoto wako, wape upendo wa kweli, wape upendo ya zaidi kusudi waweze kupenda hata waadui zao. Juu sheria ya Mungu ni hivi, tushipitie sheria ya Mungu kusudi tuwe na upendo ya kweli. Na mipaka ya upendo, upendo ya Mungu haikwaje na mipaka ile ya agape. Inasema hivyo, wale wenyewe wanatutendea mabaya, wale wenyewe wanatuchukia, wale wenyewe wanatulaani, si peke kama wana wa Mungu tuwapende kusudi kuitwa wana wa Mungu. Asante kwa kutatubariki sote. Ingiza upendo wako katika mioyo zetu, ila kila mmoja wetu atoke hapa na iko na upendo wa kweli. Na wakati tutafika nyumbani kati ya jamaa zetu, tuoneshe na upendo kwa kuchangia vitu tunavyo, kwa kupatia wamasikini, kwa kuhurumia wenye njaa. Juu neno la Mungu inasema, nilikuwa na njaa mkanisaidia, mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa kinywaji, nilikuwa na vala uchi mkanisaidia na nguo. Asante Mungu kwa kutabariki wana hawa. Ulisema kama watu wawili au watatu kwenye wanakaa wakiwa na nia moja na upendo wa Mungu na utukufu wa Mungu uko katikati yao. Acha utukufu wako utembee na sisi na kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu akifika nyumbani aone utukufu wako. Ni katika jina lako tunaomba.